Nilisikia leo Mheshimiwa Kalonzo anaongea kuhusu wale walikufa, vijana wale walikufa. Na baba alipoingia pale hakuingia tu kwa sababu kingine, baba anataka kurudisha nchi itulie. Mambo ya maandamano isha, lakini sidhani kama maandamano itaisha. Sababu nadhani hata kesho iko pia. So ile baba alifanya pale ni handshake yake yeye mwenyewe ndio alifanya. So ile kitu iko wa Kenya. Kama wewe unajua sitaki Ruto 2027, eh? Kuanzia saa hii vaa viatu, funga kamba mzuri. 27 piga kura paka utoke nje ya IEBC. Hakuna njia nyingine. Kama unaona hutaki Ruto, kama kuna njia nyingine basi kama unaona Mheshimiwa Ruto hafanyi kazi yake, anadanganya, basi wewe funga viatu, make sure 2027 piga kura. Hakuna haja tuongee maneno mengi tuseme oh, sijui serikali anafanya nini, sijui serikali anadanganya. Miradi. Hata kama Ruto anadanganya ni sawa, ako mamlakani, amechaguliwa. Na mimi nitamaliza, sio uko hapo. Nitamaliza, ukuja hapa. Sikuja kwa kamera, kuja kuongea hapa. So kama yeye anatenga na kupangua ni sawa. Ngoja ile siku atamaliza yako kutenga yake hiyo ya uongo hiyo, akimaliza wewe kuja tenga yako. Asanteni sana.
Next member nani? Na kuchangia.
Ndio huyu Gen Z kuja hapa.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Raymond, eneo bunge la Changamwe. Mheshimiwa anatoka hapa anasema sijui Gen Z hawana viongozi, waliitwa wakutoka, sijui mtu atatafutiwa kazi kwake nyumbani. Mimi nataka kuuliza hao wenye walichaguliwa, wali apply ama waliitwa? Kuna vitu zingine pia tunafaa tujiulize.
Wala amepointiwa na mwenyewe.
Sasa kama waliapontiwa, sijui kama Mheshimiwa Ruto haoni kama kuna vijana pia bado wako na degree akawaponti hao mpaka waponti wanasiasa. Ni sawa imetokea. Lakini kwa maoni yangu mimi ningeomba hata huyo Kalonzo pia aingie hapo ndani. Alafu tuwape muda. Si saizi walikuwa wanalalamika wanasema sijui nchi, sijui pesa hakuna, sijui nini. Watu waliandamana kidogo akasema baada ya wiki 3 nchi imekadiria hasara ya bilioni sijui 600. Lakini tulitafuta accountability kwa miaka 3 hatujaipata, lakini maandamano ya wiki 3 hasara ile yenye ilikadiriwa ikapatikana. Hawa viongozi mimi kwa maoni yangu ningependa tu wote wakae pale juu, yaani wote wakuwe kwa serikali. Alafu tuone baada ya miezi miwili mitatu watafanya nini. Hakuna serikali italaumu sijui ni upinzani, wala hakuna upinzani italaumu serikali. Wote watakuwa pale juu. Alafu tuone sasa baada ya hapo watakuja watatuambia nini tena. Wanasema walikuwa wakisema hii sijui ndio hii kuchagua mawaziri sijui ndio itakomesha hii ya mheshimiwa kutenga na kutengua. Lakini mimi kwa maoni yangu sioni. Wakenya walikuwa wanataka maono mazuri, lakini naona walituletea watu wenye maneno mazuri wakatuwekea pale juu kutuziba tu macho. Maandamano ikitulia itatulia sawa, lakini je, kule mbele tutafika? Hiyo kazi yenye tuliahidiwa tutapata? Hii pesa yenye tulitengewa itatengwa mpaka lini? Wanasema tuipe serikali muda, lakini sijui Mheshimiwa Ruto mwenyewe alivyokuwa anataka anatuomba kura, angesema hii manifesto yangu mimi kuitekeleza mnipe kama miaka miwili mitatu, ule wa nne wa mwisho ndio nitatekeleza. Basi sasa tungekuwa tunamwelewa, tusingemlaumu. Lakini yeye alisema mwezi mmoja ama miezi mitatu, lakini sasa imefika tuhesabu miaka sasa. Lakini pia yote 9 10, mimi ningeomba tu Wakenya wenzangu tujifikirie. Wanasiasa ni wachache sana kushinda sisi Wakenya wenye tuko hapa. Hatujakataa kuongozwa, lakini tunataka tuongozwe vizuri. Asanteni.